Hii ni exclusive interview na kocha Fadlu Davids ambaye amezungumza na kusema anahitaji mchezaji mmoja tu kuja kucover gap pale katika klabu ya soka ya Simba, ambayo mchezaji huyo amempendekeza ye mwenyewe kwa mataka yake ni Claudie Gilimugisha, raia wa Burundi, ambaye kwa sasa anakipiga kwenye soka la kulipwa huko Mauritania katika klabu ya Al Hilal. Kwa hiyo kumbukwe, Simba Sports Club wamefuzu kwenda hatua ya robo fainali na mpinzani wao wameshamjua ni Al Masry ya huko nchini Misri. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids anahitaji mchezaji mwingine aina ya Mpanzu ambaye ni Gilimugisha. Kwa macho ya hapa karibuni, naamini mlimuona katika mchezo wa Yanga dhidi ya klabu ya Al Hilal Omdurman, mwamba huyu Gilimugisha alionyesha uwezo mkubwa na kuonekana kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji mafanikio zaidi, lakini pia ana uwezo zaidi ya mwamba Elie Mpanzu Kibisawala. Je, tuambie mchezaji huyu ni sahihi kuja katika klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili la CAF ambalo bado halijafungwa? Kumbukwe litafungwa mwisho wa mwezi huu, na Simba ndani ya muda huo, kama mwalimu kocha Fadlu Davids atasisitiza kuhakikisha mchezaji huyo mmoja anayehitajika katika klabu ya soka ya Simba, basi tutaona moja kwa moja Gilimugisha atakuja kuungana na kikosi cha Simba kutokana na aina Fadlu Davids anavyocheza, lakini pia anavyomhitaji mwamba huyu Gilimugisha. Simba watakutana na Al Masry huko Misri ambayo imekuwa haina takwimu nzuri kwenye mashindano ya CAF, lakini mara ya mwisho kukutana Simba aliwahi kutolewa na timu hii katika aggregate ya magoli 2-2 hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwao tukatoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tunaona ni Simba ya aina gani ambayo inaweza kwenda kuchukua sare pale nchini Misri na kuja kushinda mchezo wa mwisho hapa Benjamin Mkapa Stadium katika ardhi ya Mama Samia. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, una like, una share, na hii ni Ahmed Ally TV, kituo chako namba moja kwa habari za kimichezo. Usisahau kubonyeza neno subscribe.